Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Al-Kabair, madhambi makubwa, tukiendelea kukumbushana kuhusu ubaya na uovu wa kuua au mauaji, tukiwa katika kipindi kama hichi, kipindi ambacho tunaona dhulma inaendelea katika ulimwengu, katika mji au nchi ya Falastini. Mauaji ambayo kwamba yanaendelea, ambayo kwamba ni jurmun adhimun, ni jarima kubwa na ni dhambi kubwa na ni haramu, kwa sababu tulisema sisi al-aslu fi dima annaha ma'suma, asli katika damu manake zinatakikana kuhifadhiwa. Na ni jambo la kusikitisha sana tukiona kuwa watu ambao kwamba ni al-abriya wa innocent people na katika sheria zote, manake hata sheria ambazo kwamba hao maadui wanazoziamini zinakataza kuwaua wale al-abriya. Kwa lugha za kisheria wanasema non-combatants. Non-combatants ni wale ambao kwamba hawahusiki katika vita, watu ambao kwamba wamelala katika majumba yao, wako ndani ya nyumba zao, leo wanamiminiwa manake matani ya mabomu, wanauawa familia zao, al-usar biakmaliha, manake familia mzima inasafishwa. Hii ni dhulma kubwa, hii ni dhulma kubwa, na hii damu haitapotea hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwauliza wote ambao kwamba wameshiriki katika jambo hili. Kwa hivyo tujue kuwa kama tulivyoeleza katika aya iliyopita, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yeyote ambaye kwamba atakayemuua mu'min makusudi, basi fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam, khalidan fiha, atakaa huko milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia mtu huyo, walaanahu, na amemlani, wa adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kubwa. Kwa hivyo imewajibika kwa kila Muislamu ambaye kwamba anaweza kuwanusuru ndugu zao Waislamu Palestine wa bisifa khasa Gaza, basi amewajibika, na asipofanya hivyo atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambaye kwamba ni jirani wa nchi hiyo, ikiwa ni zile nchi ambazo kwamba zilizo karibu, zile nchi ambazo kwamba zina mipaka na wao, kama Ma'bar Rafah na wengine na zingine, ni kuwa wanatakikana kuhakikisha kuwa wanasaidia madhulumin, hasatan watoto wadogo ambao kwamba wamedhulumiwa, na wanawake na wengine ambao kwamba watahitaji msaada wowote ule. Na pia kila mtu ambaye kwamba anayehusika katika kusaidia kuwaua wale ambao kwamba ni al-abriya, wale ambao kwamba ni watoto, wanawake, wazee na kadhalik, pia watakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, man aana ala qatli mu'minin bishatri kalimatin laqiya Allah maktubun ainihi aisun min rahmatillah, yeyote ambaye kwamba atakayesaidia kuua mu'min hata walau bikalima, shatri kalima, hata kama ni neno dogo, neno moja, kipande cha neno, basi atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, imeandikwa katika macho yake, huyu amewekwa mbali, amekosa maanake rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wote ambao kwamba wanaweza kuwasaidia, imma kwa kupeleka dawa, kwa kupeleka chakula, au kwenda kuwasaidia hata kuwapa silaha, maanake ya kuwasaidia ili wajitetee, maanake kwa sababu wako katika hali ambayo kwamba ni ngumu, basi imekuwa ni wajibu.